Kila timu inatakiwa ijiandae kulingana na uwezo wao. Niseme tu pia wenyewe na wamejipanga kutokana na kwamba wanakuja kukutana na RA, timu nzuri ambayo ina msimu mzuri ambayo ina vikombe vingi kuwazidi, so lazima na wenyewe wajipange. Kwa hiyo niseme tu dakika 90 zitaongea, lakini tuzingatie kwamba ubingwa utarudi wapi nyumbani RA mabingwa.
MKC Media.
Mbele yako ni mashabiki kindakindaki wa RA Mabingwa ambao tutaenda kuongea mawili matatu kuhusiana na mchezo wa fainali. Kaka, habari yako?
Safi safi kaka, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi OG.
Ya, anaitwa Hamisi OG. Kaka, ukizingatia kwamba timu yako ina rekodi nzuri, hapa inamaanisha nini?
Timu yangu ina rekodi nzuri kwa maana kwamba ina msimu bora na pia imejiandaa vizuri kuhusu fainali ambayo itafanyika Jumapili. Kwa hiyo timu yangu ina kikosi kizuri, pia ina msimu mzuri pia. Kwa hiyo labda naweza nikasema hivyo.
Timu yako ina kombe tatu, fainali ya nne. Hii inamaanisha nini? Timu yako mnakuwa mnajipangaje?
Tunakuwa tunajipanga vizuri kwa sababu kucheza fainali nne sio kitu kidogo sana. Kwa hiyo ni upangaji na ubora wa kocha pamoja na timu nzima la ufundi. Kwa hiyo tuseme tu tuna msimu bora na tuna misimu bora kutokana na nini? Kikosi ni kizuri, pia kocha ni anapangilia kikosi chake vizuri na wachezaji wanajituma, na ndio maana tunapata matokeo mazuri na tunazidi kung'ara zaidi.
Kujituma, kujitolea kwa wachezaji, kujipanga kwa kocha ndio siri ya RA kufika fainali mara nne na kuchukua kombe tatu. Ukizingatia kwamba mnakutana na timu ya Régie des Eaux, unaweza kuzungumziaje?
Timu ya Régie des Eaux pia ni timu ya upinzani, na ukizingatia pia tu majirani, kwa kila timu inatakiwa ijiandae kulingana na uwezo wao. Niseme tu pia wenyewe na wamejipanga kutokana na kwamba wanakuja kukutana na RA, timu nzuri ambayo ina msimu mzuri ambayo ina vikombe vingi kuwazidi, so lazima na wenyewe wajipange. Kwa hiyo niseme tu dakika 90 zitaongea, lakini tuzingatie kwamba ubingwa utarudi wapi nyumbani RA mabingwa.
Ya, unaichukuliaje hii kauli kwamba Régie des Eaux anasema kwamba wao wana rekodi nzuri na waje kwenye mazoea, wana kiu ya kuchukua kombe angalau kuheshimisha jina lao ya timu ya Régie des Eaux. Wanasema iwe jua iwe mvua, lazima ubingwa wachukue. Unachukuliaje hiyo kauli?
Ni kauli ya kipinzani kwa sababu ukizingatia ni fainali. Kwa hiyo ni kauli pia ya kipinzani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mazoezi, kujituma ndio kutasababisha wenyewe wafanyeje wapate matokeo mazuri, lakini kusema kwamba kufunga timu yangu ya RA mabingwa ni kitu kigumu sana, kulingana kwamba rekodi ndio inaongea, na ukizingatia kwamba fainali zetu tumezizoea sana na tuna msimu bora sana kuliko wenyewe. Kwa hiyo mimi niseme kwamba dakika 90 zitaongea na Jumapili ndio itaongea. Tukisema kwamba tuanze kwamba wenyewe ndio wana kikosi kipana, wenyewe ndio watachukua kombe, wenyewe ndio wanaitaka kombe sana kuliko sisi, watakuwa wanajidanganya, kwa sababu na sisi kombe pia tunaitaka kuliko wao wanavyofikiria.
Ukiangalia maandalizi ya timu yako, una kipi cha kuambia mashabiki wenzako?
Nikiangalia timu yangu kweli, mimi mwenyewe kwanza sina hofu na timu yangu na sina hofu na kikosi changu. Kikosi changu ni kipana, kikosi changu ni bora sana kuliko hata wao. Kwa hiyo mimi na mashabiki wenzangu tunajiandaa kwa sababu ya kwenda kuipa furaha na kwenda kuipa burudani na kwenda kuwapa burudani wachezaji wetu pamoja na timu nzima. Kwa hiyo si mashabiki, kama mashabiki tunajiandaa sana, na pia natumai wachezaji unawaona na wenyewe pia wanajiandaa sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo.
Ya, shabiki amesema kwamba wamejiandaa vilivyo mpaka ushindi wapatikane, mpaka ufurahi patikane. Asante kaka. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Kaskile.
Ya, kaka amesema ameitwa Kaskile. Una lipi la kuambia mashabiki wenzako?
Ya, mashabiki wenzangu wanaweza penda wajiandae tu vizuri, kama ni t-shirt nzuri avae, afike tu uwanjani.
Ulivyoona hivyo msimu ulivyoanza, je, ulikuwa unatarajia timu yako kufika mahali hapa?
Ndio.
Ya kivipi?
Kivipi? Ya, unapoona kwanza kikosi mara ya kwanza, unaangalia kwanza kikosi chako kwanza, hapo unasema wi, hapa nafika mbele.
Unaichukuliaje hii kauli? Anasema kwamba timu yenu imekuwa ni mabingwa lakini wamezoea kupata ubingwa wao kwenye mchezo ya penalti. Maamuzi anachukua mwisho mpaka mapenalti kwa dakika 90 huwa mnashindwa sana kufunga.
Ya, yote ni kawaida kwa sababu kwenye mapeno unapata ushindi, kwenye dakika 90 unapata ushindi. Kwa hivyo yote ni vya kawaida tu. Ya, mimi sichukulii vibaya. Nachukulia tu ni vizuri.
Ya, ikitokea kwamba timu yako imepoteza ubingwa, wewe una lipi la kuambia mashabiki wenzako?
Sina uhakika wa kupoteza ubingwa. Kwa sababu bingwa tu ni bingwa. Sina uhakika huo.
Hauna uhakika, lakini ukizingatia mpira kufunga Kufungwa na kudraw, lakini leo hii fainali hakuna kudraw, ni kufungwa au kufunga. Je, ikitokea sasa umefungwa itawaambia nini?
Ya, yote ni ya kawaida na nitashukuru tu Mungu.
Una lipi la kuambia mashabiki wenzako kuhusiana na fainali hii?
Finali hii tena nimesema avae t-shirt nzuri. Avae t-shirt nzuri, kama ni suti avae, tukutane uwanjani.
Wewe kama shabiki ndakindaki umejiandaaje kuhakikisha unawapatia nani timu yako ushindi?
Ya, nimejiandaa tu vizuri, hata nikitoa chupa ya maji nikupasha hao wajora wangu courage na wajipe moyo.
Kwa amesema kwamba wamejiandaa vilivyo, wamejiandaa ipasavyo ili kuhakikisha wanachukua ubingwa. Tukutane fainali Jumapili. Mpira wa miguu sio dakika 90 tu, inaanzia hapa, historia inapikwa hapa. Asanteni sana.